Twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.
Wakati unaweka utayari wako sawa wa moyo pamoja na akili kupokea chakula cha kiroho kile ambacho ulikuwa unakisubiri kwa hamu kuanzia Jumapili pale ambapo tulikuambia ama Dr. Elie alikuambia kwamba tunahitimika kwenye upande wa somo la mawazo ambalo tumetembea nalo kwa muda mrefu kidogo, na natumai limekuwa ni somo ambalo limekujenga, limekuelimisha na kukuvusha kutoka hatua moja ya kifikra kwenda hatua nyingine. Na Jumapili tukasema wazi kwamba tunafungua rasmi ukurasa mpya wa somo zuri kabisa ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtumishi wake kukufikishia hapo ambapo hupo unatazama muda huu, sijui ni sebleni, sijui ni wapi, lakini unayo nafasi ya kutazama, basi somo la baraka likafanyike baraka katika maisha yako. Najua unayo hamu, unayo shauku kubwa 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 sana kama ambavyo mimi ninayo hapa. Binafsi ninayo shauku kubwa ya kusikia nini ambacho Mungu anataka kusema na maisha yetu kupitia somo la baraka, kupitia mtumishi wake. Sasa wakati unaendelea kuweka vitu vyako sawa, kama uliweka dali pembeni isogeze, ama kama ipo chumbani wakati unaifuata, wakati unamalizia kufunga mlango basi funga, wakati unatafuta pozi nzuri, mimi nikupe hizi habari njema kutoka kwa watu wa Mungu hawa ambao kimsingi wanayo taarifa kwa ajili yako, na mimi nataka nikufikishie wewe mdau wa maendeleo, mdau wa Chomoza, mdau wa Clouds TV popote pale ulipo, kwamba lipo kongamano ambalo linaitwa Afro Asians Entrepreneurs Conference mwaka 2025. Utakuwa unaliona kwa uzuri kwenye runinga yako hapo likionekana. Hili ni kongamano maalum kabisa kwa ajili ya entrepreneurs na watakutana kuzungumza na kuyajenga kwa mwaka huu 2025. East Africa itakuwa ni East Africa Tanzania edition. Kwa East Africa hii ni kwa ajili sasa ya Watanzania. Wewe Mtanzania, hii ni kwa ajili yako na hii watakuwa wanazungumza masuala mahususi na muhimu kabisa katika mambo yafuatayo: sifa za mafanikio kibiashara, sawa, uwezo wa kushawishi, uwezo wa kushawishi, kuwajibika ipasavyo. Yes, hilo ambalo naliona sasa ndilo ambalo nalizungumzia hapa. Kwa hiyo details hizo, hilo hapo, yes, hapo hapo Brother Ezra kwa uzuri kabisa ukilisogeza kwa mbele ili mtazamaji apate. Yes, asante sana. Hilo sasa ndilo ambalo nalizungumzia hapa, ni Afro Asians Entrepreneurs Conference mwaka 2025, ni Tanzania edition. Hapa watazungumza sifa za mafanikio kibiashara, uwezo wa kushawishi na kuwajibika ipasavyo. Mwalimu Dr. Elie atakuwa ni mmoja kati ya wazungumzaji katika kongamano hili. Ni namna gani ambavyo unaweza kushiriki ama ni lini? Unaweza ukawa unajiuliza. Ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2025, itafanyika hapo UDSM Main Campus. Sasa namna ambavyo unaweza ukashiriki ni hivi, nifuate kwa umakini ili usikosee. Unaweza ukajisajili kwa kufuata utaratibu huu. Ingia kwenye website ya www.afroasiansimpacthub.com ama utakuwa unaiona hapo kwa uzuri chini kwenye tangazo upande wako wa kushoto, angalia pale utaona hayo maelekezo ni www.afroasiansimpacthub.com, au unaweza piga nambari hizi kwa mawasiliano zaidi. Masuala ya website ukaona na changamoto, mtu wa Mungu piga tu namba hizi utapata kusaidiwa. Piga namba 07 54 57 03 06. Piga namba 07 54 57 03 06. Kwa namba hizo unaweza ukapatiwa maelezo zaidi juu ya kongamano hili kubwa na zuri kwa ajili yako wewe mtu wa Mungu. Najua ulikuwa unasema unachelewa. Sasa nikukaribishe sana muda huu kwenda kusikia neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu juu ya somo zuri la baraka ambalo kwa siku ya leo tunafungua ukurasa wa kwanza. Masomo mengine ulikuwa unayakuta katikati, anza hili pamoja nasi. Masomo mengine ulikuwa unarudi tena nyuma, wenzako hapo mbele ili uende kasi sawa, hili anza nasi kwa sababu ndio sehemu ya kwanza. Mtu wa Mungu, barikiwa. Karibu sana baba.
Asante baba.
Mungu akubariki sana.
Amen. Tubarikiwe sote.
Umependeza.
Asante sana.
Ni ufunguzi haswa wa baraka.
Amina.
Karibu sana baba.
Asante baba.
Asante.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai. Tuendelee kujifunza. Kumbuka tumefungua rasmi kwa siku hii ya leo somo letu liitwalo Baraka. Tukisema neno baraka, dunia hii imeporomoka kwa sababu ya baraka. Kutokuelewa concept baraka ni nini. Wengine ambao wameshabarikiwa wanatafuta baraka bado, na wengine ambao wamelaaniwa wanadhani wamebarikiwa. Kwa hiyo kuna contradiction na confusion kubwa kiasi cha kwamba wengi tumepotea, tumepotoshwa, kisa kila mmoja anataka baraka. Nitabarikiwaje? Maisha yangu naona kama nimetawaliwa na laana. Tegea sikio somo hili. Kwa msaada wake Mwenyezi Mungu muumba wetu, tutapata mwanga kwa pamoja ili tufunguke, tupate picha thabiti. Ndugu zangu, maandiko yanasema nanyi mtaijua, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Nayo tutaweka huru.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye analenga kupona katika maisha, mapito yetu katika ulimwengu huu, ni muhimu kuifahamu kweli kuhusu detail zote zinazoleta controversy, zinazoleta mkanganyiko, watu kupotoshana na kadhalika, na wengine kuongeza mbio, kumbe ameshafika, mwingine kuongeza kasi, kumbe ameshakaribia. Ujinga unaua. Na maandiko yanasema tena, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kosa maarifa
Sio watu wa shetani au watu wa dunia, bali watu wangu.
watu wake.
Mungu mwenyewe anatambua kwamba hata sisi tunaojidai kwamba tumeumbwa naye, tunamwamini, twahitaji kuwa na maarifa. Ni muhimu tutegee sikio. Mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, tunaposema baraka kwa msingi yake haswa, sio kama tunavyokudhani kila leo. Tunaweka baraka kwa mtazamo wa vitu, miliki, mali na kadhalika. Twasahau ya kwamba kuna wengine baraka kwake si mali. Kuna wale ambao aliishi laana kamilifu baada ya kupata mali. Alivyokuwa maskini alikuwa nafuu, alivyojihesabu maskini, akiwa ana gari, ana nyumba, ana pesa, ana chochote, ni mtu mkarimu, mtu mwenye amani, mtu mwenye furaha, mpenzi, kipenzi cha wote. Lakini alipopata tu vitu, huyo mtu kawa gumzo. Maana yake alikuwa baraka kwa wengine, kwa dunia, akiwa hana. I remember back at the day, kuna wale ambao tulikuwa tunashinda nao kwenye mikesha, kwenye kusali na kadhalika. Alipopata kazi tu, safari yake inabadilika. Hana tena muda kuja kukesha wala kwenda kusali. Na wewe unajua kesi hii kwa wengi, labda wewe mojawapo unaotutazama sasa hivi, ukiwa bado una kipato ulicho nacho leo, ulikuwa na muda kwenda kusali, ulikuwa na muda na ndugu, ulikuwa na muda wa kutembelea familia, ulikuwa unasomeka baraka, ulikuwa wewe pia unawabariki wengi kwa kuwepo kwako katika ulimwengu huu.
Ukawa na amani na furaha tele na maisha, lakini tangia upate kipato ambacho watu wanaita ndio baraka, muda una tena na wengine, mazao kama faida uliopata ni pressure, stress, depression, insomnia, una develop psychosomatic disease. Kwa hiyo kuna controversy katika mitazamo. Kipato kinaweza kikawa baraka, lakini sio kipimo chake. Kipimo chake ni mazao, matokeo yanayosomeka penye kipato hicho. Mali inaweza ikawa baraka au la. Ndoa inaweza ikawa baraka au la. Chochote kile kinaweza kikawa baraka au la, inategemea na matunda yanayooteshwa hapo. Kuna watu walikuwa mwema kabisa na maisha yake yanasomeka baraka. Wakati amepata baraka itwao ndoa, anakuwa katili, hasi, haeleweki tena katika dunia. Wengine wanaomba Mungu nibariki kwa ndoa, lakini kwa yule mwingine ndoa kwake anakuwa uchungu. Anything inaweza ikawa associated na baraka au la. Kinachosababisha mambo hayo, ndugu mtazamaji, sio jambo au zana ambayo imeanza sasa hivi, kwa vizazi na vizazi. Kwanza tangia hapo mwanzo wakati wa uumbaji hadi mwendelezo wa vizazi, kama ujenzi kwa matofali, baraka zinasomeka hivyo kwa vizazi, kwa vizazi. Lakini association ya baraka inasomeka kwa data ambazo macho haiwezi kuona, kama DNA inatembea data hizo kusafirisha baraka. Awali ya yote tupate maana ya baraka. Nilijaribu kuangalia encyclopedia, dictionary, Google, sehemu zote zile, maana ya baraka I match maana ya baraka. Unasoma uelewa. Tusisahau dunia hii watu asilimia kubwa hawaamini kwamba Mungu ni real. Hata wale wanaohusika Biblia, Qur'an, kwenda makanisani, misikitini, tunafanya tu kwa sababu tulikuta wazazi wanafuata, nafuata, sisi tunafuata, lakini uhakika wa mtu binafsi ni wachache mno. Kuleta maana haswa ni changamoto, lakini zingatia hili hapa ambalo linaweza kawa verifiable kwa mujibu wa tulivyofunuliwa na Muumba na kwa jinsi ambavyo tutatiririka kwa neema yake. Ndugu mtazamaji, baraka ni approbated universal decree. Approbated universal decree. Tunaitafsiri approbated universal decree kwa Kiswahili tunaweza tukasema hapo ndio maana tuliopata ili ieleweke kwa mapana zaidi. Ni tamko yenye kibali katika ulimwengu wote. Baraka ni tamko yenye kibali ulimwenguni kote. Aliyebarikiwa ni yule ambaye amepewa kibali, ametamkiwa kibali ulimwenguni kote. Ina maana universe inakupa wewe kibali. Kibali hicho hakipingiki. Ndio maana aliyebarikiwa haijalishi yuko wapi, yuko na nani, aliyebarikiwa akifika atatoboa. Aliyebarikiwa hawezi kulalamika. Aliyebarikiwa amepewa kibali, ni sawa na kupewa endorsement na universe yenyewe. Maanake kibali hicho hakipingiki. Ndio maana ya baraka. Baraka ni tamko yenye kibali ulimwenguni kote. The entire universe inatambua tamko kuhusu wewe, kuhusu ukoo wako, kuhusu familia yako.
Kuna manipulative approach kwa asilimia kubwa leo. Watu wanasema nini, mnalaana kwa vizazi. Ushasikia mambo kama hayo, melaaniwa kwa vizazi.
Yes.
Tiba yake sio kuona laana, inabidi kusoma baraka inaweza kupatikanaje, kwa sababu ukifocus kwa laana ni downsides, ni residue ambao ni negative kutoka kwa baraka, kwa mujibu wa usomaji katika sekta ya ridhaa kuishi kwa mtu. Kuna mtu ambaye aridhiki na maisha yanavyokwenda. Ukikosa ridhaa, hali hiyo inasomesha laana, ina maana ni negative kwa baraka. Baraka inasomeka positive, lakini kumbuka siku zote residual issues zinakuwa na upana usiopimika. Laana ni pana kuliko baraka. Ukisoma pale Kumbukumbu la Torati, Mungu alisema kupitia Musa, mkinitii baraka hizi zitaambatana nani, msipotii laana hizi zitaambatana nani.
Nani? Anayetambana
Laana ni listi ndefu mno. Baraka ilichukua mistari 13, 15 roughly. Mistari yote iliyobaki ni laana chungu nzima. Ina maana watu wengi tuna focus kwa laana, hatuelewi kitu gani kinaweza kikafunika laana moja kwa moja. Sio juhudi wala jitihada, bali kuifahamu kweli.
ambayo itawaweka huru.
Now, baraka ni kibali, inapatikana kwa tamko, na tamko hilo linapata kibali, linapata approbation kwa universe nzima. Ni sawa na mtu kuwa endorsed kwa tamko, mahakama imetamka decree ambayo inabidi ipitishwe kwa ulimwengu wote, lakini so far hakuna mahakama inayoweza kutoa tamko la namna hiyo. Ndio maana tumesema ni approbated universal decree. Ina maana decree hiyo inapewa kibali kwa universe. Tunavyotiririka tutaelewe na tamkaje. Kuna watu mahakama ilitamka, lakini anaondoka hata mali yenyewe hajafurahia nayo. Wamempa mali yote ni ya kwako, wewe ndio unastahili. Anatoka tu mahakamani, ajali, hayupo tena. Anatoka mahakamani na kwenda kusherehekea, katika kusherehekea anadondoka, hayupo tena. Lakini hii tunaosema hapa, inapotamkwa utaishi hivyo. Baraka utaishi, haiwezi kuondoka. Wewe uweze ukaondoka kabla yake. Uta experience, utafurahia hiyo, utaishi hiyo baraka. Uondokapo uzao wako utarithi mwelezo hadi pale ambapo watu watashindwa kuelewa mambo tunayoendelea kusema hapo. Initially, tamko nambari 1. Are you there?
Yes.
Tamko nambari 1 katika universe kupata probation ni life kwa planet hii. Uhai. Uhai ni approbation ambao ni universal, ni decree. Watu wote walio hai wana baraka ya msingi. Are you getting that?
Yes.
Tumesema baraka ya msingi.
Na misingi
Kwa nini hatuna ridhaa sote? Kila aliye hai, hadi Sulemani alisema simba, mbwa aliye hai ana adhi kuliko simba aliyekufa.
aliyekufa
Ina maana yeyote anamua ndani ya mwili, ndugu mtazamaji, yeyote aliye hai ameshakuwa na baraka ya msingi. Uhai ni tamko yenye kibali katika ulimwengu. Yeyote aliye hai ana haki ya kuishi. Yeyote aliye hai anaruhusiwa kuwa popote, japokuwa kuna mipaka ya mwili, lakini uhai sio mwili wako tu, ni energy yako. Hata pale nyima visa unaweza ukafika kwa roho yako. Tuna energy. Yeyote ambaye ana nishati ya uhai ndani mwake pewa fursa ku serve the universe. You see that?
Yes.
Ina maana kimsingi sisi sote tulio hai tumepewa baraka.
Baraka.
Yeyote aliyezaliwa Yeyote unayetutazama sasa, umeshabarikiwa kwa misingi ya kimaisha, lakini baraka hizo aki. Kwa nini? Tumesema baraka ikiwepo, ridhaa inasomeka.
Yes.
Ridhika na maisha unayoyaishi, unaridhia post ulio nayo, functions zako, unaridhia pale ambapo umewekwa, unakolala, unapotembea afya yako, ukiwa na ridhaa, baraka inasomeka kama indication katika misingi kwako. Now, asilimia kubwa ya watu ridhaa hatuna. Ndio maana tukianza kuwahimiza hapa kuhusu ridhaa, mtu utakata tamaa tu, utaona haitoshi na haike angalau. Tumesema ridhia, utapata ridhaa wapi? Hela una mfukoni hakuna ya vipi? Niridhie kuwa nani fukara, ndiye kuwa nani lofa.
Lofa.
Somo lile litakuwa ngumu kwako. Kwa tukisema uridhie tu, ridhaa ndio baraka. Utasema, sasa chakula
Naridhiaje?
naridhiaje? Hapo mkanganyiko utakuwepo. Maana yake asilimia kubwa hatuna ridhaa. Maana yake asilimia kubwa ya watu na baraka ya msingi tu, lakini kuexperience baraka yenyewe hatuna. Ni sawa na ngo wenye msingi tu, anaishi hapo nani isipokuwa vyura, mijusi, labda nyasi, nyoka, magugu.
Nyasi.
See that?
Yeah.
Kuwa na uhai, misingi ya baraka. Kuishi baraka hizo ni sawa na kujaza matake. Unainua matofali hadi unamaliza jengo. Unaweza kamo. Ndio maana kuna watu wengi wana uhai lakini hawawezi kuishi uhai efficiently. Mwingine magonjwa hayo yanasomeka ni ya ukoo, wanasema ni heredity. Kwa hiyo hao watu wanarithi haya magonjwa kupitia familia, DNA inasomeka hivyo. Lakini utakuta kuna mmoja hajapata hiyo diabetes, mmoja kati yao hajaumwa ugonjwa huu unaoshuka kwa ukoo mzima. Sasa ametofautiana nao wapi? Tofali, matofali aliyofuatisha. Ya uhai ni puzzle. Na tunapoongelea baraka, ndugu mtazamaji, usi-exclude kifo. Kila kitu inclusive ndani misingi issue. Kuna jamaa aliishi miaka 120 kama ilivyoongelewa huko wakati wa kina Nuhu. Jamaa alishindwa kutembea, mwili wake unakuwa kama mti uliokauka. Hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, haoni. Hadi mwenyewe akasema, Mungu umenisahau. Kuna wakati hata kifo inakuwa baraka kwa yule ambaye mwili wake haufai tena. Ndio anasema pumzika. Mapumziko ni baraka. Ina maana unapoongelea baraka, kuna wengine kifo inakuwa baraka kwao, lakini inategemea na ujenzi.
Baraka kwao.
Kuna mtu unaleta matofali kabisa kuweka juu ya msingi inayoinua kifo, inayoinua umauti. Kuna mwingine anaongeza matofali kwa msingi wa uhai wake, anaongeza matofali pale ambapo fedha inaweza ikasomeka. Mwingine anaongeza matofali pale ambapo afya inasomeka. Mwingine anaongeza matofali pale ambapo akili ina mjengo wake unaitwa akili. Mwingine mjengo wake unaitwa mauti. Mwingine mjengo wake unaitwa mafanikio. Vitu vyote vipo ndani ya baraka. Kumbuka tamko la mauti kwa watu ilikuja kama laana, lakini usisahau tunaishi katika ulimwengu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Bwana Mungu aliumba kwa siku sita, siku ya saba alipumzika kwa kazi yake aliyofanya.
Ina maana tulipo hapa katika universe system ndio ina operate. Ndio maana kisayansi kuna cosmos ambayo ina refer kwa universe katika mfumo wake uliopangiliwa, katika order, galaxies, you name it, including black hole, dark matters and so on. Hivyo vyote viko katika cosmic realm. Universe ikitambulika kama order ni cosmos. Ina maana vitu vyote vipo katika sheria ambao Mungu ameisha, muumba ameisha panga, vina operate katika universe. Ila tukiongelea universe tunaondoa mipaka, hatuangalie order tu, tunaangalia na beyond order, tuna transcend order. Tulivyo hapa tunaongea sauti nasikika na mnatutazama kwenye luninga kwa sababu kuna kamera. Kamera isingekuwepo mbele yetu hapo, msingeweza kutuona, labda mungesikia.
Kabisa.
Na microphone isingekuwepo, msingesikia. Kila kitu kinakwenda kwa mpango ulio awali. Ndio maana hata mathematics sio ubunifu, bali ugunduzi. Tunagundua math, hauwezi ukaenda kinyume na equations zake, kwani ni discovery. Ulimwengu huu, ndugu mtazamaji, unafanya kazi kwa misingi ya kale. Ukipanda kwa ardhi na ardhi inaitikia mbegu yako, utavuna, utapata mazao. Mungu hazihakiwi, unachokipanda utakivuna. Wagalatia 6:7. That's a fact kwamba katika ulimwengu huu vitu vyote viko operational kulingana na order ambao muumba ameisha establish. Kama wewe sio muumini, basi order ambao imeisha kuwepo, twende na wewe taratibu. Ina maana mambo yote yanayoendelea ni uhusika wetu na yaliyomo, ndo tunasomeka hivyo. Walio wanaosomeka kwamba hawajabarikiwa eti amelaaniwa ni uhusika wake na order ama mpango ambao Mungu muumba ameishaweka. Mpango awali, wewe unaingiaje? Unajihusisha vipi na mipango awali? Ndo nyanja unaojijengea. Ndio maana hata Mtume Paulo alisema muwe makini kwa mawe mnaoongezea katika misingi.
Msingi.
Misingi ni awali. System hii ya universe ni conscious and aware, lakini mwendelezo katika ujenzi tunaendelea sisi na kutengeneza shapes mbalimbali katika puzzle ya msingi. Uhai, ndugu mtazamaji, umeisha kuwa na misingi. Unavyojihisi ndani ya maisha katika kuishi kwako ni matofali unaoongezea. Unaongezea wapi kwa misingi hiyo? Kumbuka kuna misingi tofauti, tutajifunza kwa kadiri tunavyotiririka. Kuna misingi ya kale katika uumbaji, kuna misingi ya kale katika vizazi. Ndio utakuta kuna tamko iliyokubalika, iliyopewa kibali na katika universe kuhusu familia fulani, wao watakuwa hivyo. DNA imerekodi hiyo data. Vizazi vyote vinavyofuatia vinatambua data hiyo kwa uzao ule. Tusiende kidinga kusema ndio maana watu umelaaniwa, mnakwenda hivyo hivyo. Tupo hapa kwa ajili ya suluhu.
Yes.
Kuna watu walikuwa wanalalamika, mtu anasema kuna watu wameacha kazi yao ya maana kabisa kujenga taifa na kwenda kugombea ubunge. Inabidi serikali angalie. Sio tatizo la mshahara, ndugu mtazamaji, sio tatizo la kipato, ni tatizo la uelewa wa baraka. Unaelewa baraka yako iko wapi? Kwa sababu kabla hujapewa pesa inabidi utambue mkao wako ndo muhimu kuliko mazao yake.
Kabisa.
Are you getting that?
Yes.
Tuna confusion kubwa.
Tutegee sikio mtiririko wa somo hili, tutajifunza kudi ya kuweka tofali sehemu stahiki, na tuelewe nani mwenye haki ya kuweka tofali na tofali inawekwaje, kwani vizazi vilivyotangulia, vizazi vilivyotutangulia miaka nenda rudi, viliweka matofali tofauti tofauti. Kimsingi sisi wenyewe wahusika tunakuwa tuna experience consequences ya mambo ambayo kuhusika wewe moja kwa moja. Mababu walihusika. Kuna wengine walifanya mkataba kabisa kwamba katika wanafanya agano kabisa, na agano hiyo imepewa kibali, decree, kwamba tumekubali, tunatamka. Ndugu zangu, universe ni kiumbe. Tunavyoongea hapa, sauti hii inakwenda ulimwenguni kote, natembea, speed ndio tofauti, inategemea na chombo kinachosafirisha. Sauti hii inapita kwenye mawimbi, inakwenda na inafikia dunia nzima tunavyoongea hapa. Kuna mwingine hata tazama Chomoza, lakini atasikia ujumbe huu kwa ndoto, akiwa nadhani anaota. Mwingine atasikia sauti hii kwa mawazo, akiwa nadhani ni wazo tu limemjia, kumbe ni sauti tulioongea hapa, inakwenda, inakwenda, inatembea katika atmosphere. Tulivyo hapa sisi sote ni zao la wazazi, wazazi ni zao la wababu, mababu na kadhalika, unarudi nyuma hadi kufikia Adam na Hawa. Adam na Hawa wanawakilisha msingi ya uhai. Vizazi vilivyoendelea vinawakilisha matofali yaliyowekwa juu, tofali zilizowekwa juu katika misingi ya uhai ule. Are you getting that?
Yes.
Sisi sote hapa ni consequence, lakini data hazijasahau. DNA inakumbuka ukoo huo wanafananaje. Usizani muonekano wako tu unafanana katika ukoo, bali kuna zana pia zinazofanana. Kuna dhana zinazofanana kupitia damu na mwili wako, kupitia mfumo wa collection ya data ndani ya fikra yako, kwani mwili na fikra ni kitu kile kile. Ndio maana uokovu wa kweli unakuja kuanzia nafsi kuelekea roho na utu wako, bali mwili na fikra ni kile kile, kitu kile kile, sawa na bahari na anga, kila mmoja anaakisi kwa mwenzake. Leo ilikuwa introduction, tulikuwa tunafungua somo tu. Unadhani umekosa baraka? Una baraka ya msingi, lakini ujenzi ndio unakwenda vibaya. Unadhani umelaaniwa? Double check, cross check. Una msingi. Dunia hii ni sawa na watu tunaishi hapa, sawa na watu amepewa mtaji alafu ajui anafanya nini na mtaji huo.
Fanya nini?
Aidha atakula mtaji au atatunza mtaji, anaendelea kuteseka. Tutegee sikio mtiririko wa somo, tutapata picha kamilifu, tutaelewa kwamba tulivyokuwa tunadhani kuhusu maisha si kweli. Kila mtu ana haki ya kuaccess baraka na kuishi baraka, lakini ujinga ndio unatuponza na kutuangusha. Na bahati mbaya tunakimbizana sana na wengine, unakimbia baraka ya kwako mwenyewe. Kumbe pale ulipo, yes baba,
Kwa kudhani unafuata baraka, kumbe ndo
kumbe umeacha baraka. Nakumbuka tulisema hapa, tuliwahi kusema Mungu haweki baraka mbali na wewe. Alisema kupitia Musa, mkinitii nitaamuru baraka kuwa nanyi. Manake baraka sio kitu ambacho wewe unafuata, ni kitu jambo ambalo linakuja na linaongozana nao, linaambatana nawe kama unavyopumua, unavyoishi.
Lipo.
Ndio maana aliyebarikiwa kuwaza kwake kunasomekana, kuishi kwake kunasomekana. Watu wengi tumekosa ridhaa leo.
Afya migogoro. Mwingine anasema magonjwa yetu, ugonjwa wetu huu wa familia, hadi unafanya ugonjwa kuwa miliki, ni ugonjwa wetu wa familia.
Wa familia.
Baba yangu alikufa hivyo hivyo, familia yetu tunapitia hivyo hivyo, ndo maisha yetu. Mwisho wa siku tunakuwa na usemi wetu wanasema naishi mara moja tu. Huku anakwenda msikitini, anakwenda kanisani, tunaishi mara moja tu. Una refer wapi katika mwili wako? Tumefika mwisho kwa leo. Tutegee sikio, tuendelee kujifunza, tutapata mwanga kuelewa katika ndoa baraka inatembeaje, katika familia baraka inatembeaje. Tutasolve kwa neema yake na msaada wake muumba wetu puzzles ambazo tuna face kila leo. Katika taaluma baraka inajengekaje, unawekaje matofali? Kwani inaelekea kuna familia nyingi unadhani umelaaniwa, kumbe wewe ndio umeanzisha. Ina vizazi vingi vilivyopita baada ya Adam kuwa katika sekta ya msingi, mama walioleta matofali vizazi vingi havijatamka jambo lolote lile. Maanake kuna koo nyingi zinaishi randomly, na ndio watu tulioko wengi dunia hii tunaishi kwa bahati nasibu. Katika familia atakayefanikiwa atafanikiwa, asiyefanikiwa hatafanikiwa. Maanake misingi yake kabisa hakuna.
Ya baraka hakuna. Yes.
Baraka ni approbated universal decree. Familia nyingi hazina decree hizo.
Hazina.
Vizazi vilivyotangulia katika koo viliishi hivyo hivyo. Maana yake hapo ni bahati nasibu. Atakayefanikiwa atafanikiwa, asiyefanikiwa hatafanikiwa. Na decree isipokuwepo, kila mmoja anajitegemea. Kwa kuwa wengi tu katika hali hiyo, tegea sikio, utaweza mwenyewe kupindua vya kale visivyo na misingi na kujenga upya katika msingi mama, uhai ulio nao kama mtaji. Tawapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani. Bariki ongoing process ya uchaguzi, bariki na amani utunze kati yetu, umoja na undugu. Na twakusihi ubariki East Africa Community, bariki Afrika nzima, utusimamishe imara katika umoja na ulimwengu wote uishi kwako. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. Tukisema Mungu akubariki, twasema akupe kibali kisichopingika. Tawapenda daima. See you next Sunday, God willing. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time.
Tukiwa sehemu ya kwanza, na kama dokta alivyosema, huu ni utangulizi tu ama ufunguzi wa somo hili la baraka. Unayo nafasi ya kujidouble check. Ulikuwa unakimbilia baraka pasi kujua kwamba umeziacha baraka. Kwa hiyo wakati tunaendelea, kuwa macho, kuwa makini sana, usije ukazitoroka baraka zako mwenyewe kwa kudhani unaenda kuzifata baraka. Mungu akubariki sana. Mwendelezo wa somo hili ni Jumapili ijayo. Sidhani kama utapanga kukosa, lakini kama unatamani kurejea kwa kujenga msingi zaidi wa hiki ambacho dokta amekifundisha hapa, nafasi hiyo unayo leo. Baada tu ya kumaliza kipindi hiki, kimbilia Chomoza TV YouTube, nenda pale ka subscribe, turn on notification, somo hili litakuwa huko. Lakini pia unayo nafasi ya kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram Chomoza News, to follow pale, Facebook Chomoza TV, to follow pale. Hakikisha baraka hizi zinakuwa zako na kibali kile cha baraka basi kinatambulika katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Mpaka Jumapili nyingine tutakuwa hapa pamoja kuhakikisha kwamba baraka zinakuwa baraka katika maisha yetu.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu.
Wetu twakuinua,